Siku ya kwanza ya juma asubuhi mapema, Mariamu Magdalena na wengine wanawake wachache waliondoka kuelekea kaburini alikozikwa Yesu. Walitembea kwa huzuni kubwa. Walipokaribia, ghafla lilitokea tetemeko kubwa la ardhi. Kumbe alishuka malaika kutoka mbinguni, akaliviringisha lile jiwe kubwa lililokuwa limeziba kaburi, akaketi juu yake. Walinzi wa Kirumi walitetemeka kwa hofu kubwa, wakaanguka na kuzimia, wakawa kama watu waliokufa. Kisha malaika akawageukia wale wanawake akawaambia, "Msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema alipokuwa angali pamoja nanyi, ya kwamba hana budi kupata mateso na kuuawa, na siku ya tatu atafufuka. Njooni mpatazame alipolazwa. Mariamu Magdalena akaingia, na tazama, Yesu hakuwepo. Akatoka nje, akamwona mtu akidhani ya kuwa ni mtunza bustani, akamuuliza kwa huzuni, "Ikiwa ni wewe umemchukua, nionyeshe ni wapi umemuweka." Yesu akamjibu, "Usiniguse, kwa sababu bado sijapaa kwenda kwa Baba. Basi enendeni kwa ndugu zangu mkawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba, kisha nitawatangulia Galilaya. Waje ndiko watakakonikuta."
Ndugu mpendwa, hakika Yesu Kristo amefufuka. Ni wajibu wangu mimi na wewe kuutaarifu ulimwengu ya kwamba Yesu Kristo ameshinda, apate kuwa mtetezi kwa kila aaminiye. Waambie watu wengi kadiri uwezavyo, ili wapate kuiepuka hukumu ya moto inayokuja. Jitume kufanya hivyo.